Wawekezaji kutoka nchini Bulgaria wameingia nchini Tanzania kwa ajili ya kuanza kufanya uwekezaji wa hoteli yenye hadhi ya nyota 5 katika hifadhi ya Serengeti iliyopo mkoani Mara. Kamishna wa uhifadhi wa Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA William Mwakilema amesema walianza kuzungumza naye tangu mwaka 2019 na kwa sasa amekubali, na leo hii wamekata utepe kuashiria kuanza kwa ujenzi huo, na itachangia kuongeza nguvu kazi aliyoanza kuifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kurekodi filamu ya Royal Tour. Teresia Mgobe, mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, akimwakilisha Waziri wa Maliasili na Utalii Angela Kairuki, amesema Tanzania imetengeneza mazingira mazuri ambayo yanavutia wawekezaji.
Mimi ni kamishina wa uhifadhi William Mwakilema, chini ya Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA. Tuko hapa Serengeti na tuko na mwekezaji wa kampuni ya Helios ambaye ni mwekezaji kutoka nchi ya Bulgaria. Leo ni siku ya kipekee ambayo mwekezaji huyu tulianza naye muda mrefu kwenye mchakato wa uwekezaji tokea 2019, lakini bahati mbaya iliingia ugonjwa wa COVID ambapo shughuli zake za kuendeleza mradi huu zikawa zimesimama, lakini tunashukuru kwamba sasa hivi ugonjwa wa COVID umepungua, shughuli za usafiri duniani zinaendelea na wawekezaji nao wameshaanza kujenga imani kwamba miradi yao wanayowekeza mahali popote duniani ikiwemo nchi ya Tanzania itaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuko pamoja naye sisi kama TANAPA chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tutampa sapoti zote atakazozihitaji ili kuweza kukamilisha shughuli hii aliyoianza. Loji hii ni mojawapo ya loji ambazo zinaelekea kwenda kuhudumia wateja wa ngazi ya juu, ambapo ikikamilika kujengwa mwekezaji ataipa uendeshaji hoteli ya Kempinski. Kwa tunaamini kwamba ndani ya nchi yetu hoteli zinazokuja kujengwa ni hoteli zile za kimataifa na zinafuata vile viwango vya kimataifa. Kwa na wageni wale watakuja kutembelea kwenda kukaa kwenye hoteli hii ambayo inajengwa ndani ya hifadhi ya Serengeti itakuwa ni wageni wa kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango wa hoteli hii ambao ujenzi wake utaanza hivi karibuni na leo ndo tunashuhudia uzinduzi utachangia kuongezea nguvu ya kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza nchi yetu chini ya programu ya The Tanzania Royal Tour, kwamba sasa hivi shida sio wageni, nchi imeshajulikana, tatizo la COVID limeisha, kwa kinachotakiwa kuongezeka ni vitanda. Kwa hiyo hoteli hii itaongeza vitanda ambavyo vinahitajika ili kuweza kufikia lengo la Mheshimiwa Rais la mpaka 2025 kwamba tuwe tumeshafikia kupokea wageni karibia milioni 5, lakini pia tuweze kupata mapato ya nchi takribani dola bilioni 6. Kwa hiyo hoteli hii ujenzi wake na ikianza kutekelezwa italeta mchango mkubwa katika utalii ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Teresa Mgobi, ni mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki. Tuko hapa Serengeti, sehemu moja inaitwa Lobo, kwa ajili ya kuja kukata utepe kwa wawekezaji walioonyesha interest ya kuja kuwekeza kwenye huduma za malazi. Na kama mnavyoona hapo nyuma yangu ni mchoro wa hoteli ambayo watajenga. Wanajenga hoteli ya nyota 5 na mwekezaji huyu anajulikana kwa jina la Helios Lodge Company Limited. Ni origin yake ni kutoka Bulgaria. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji wengine. Kama mnavyojua tuna upungufu wa vyumba vya malazi, tunawavutia wawekezaji wengine waje nchini kwa ajili ya kuongeza idadi ya vyumba. Hotuba ambayo nimesoma kwa wawekezaji hawa na kwenye hafla hii nimemwakilisha waziri wa Maliasili na Utalii, ambapo dhumuni kubwa ni kwamba Tanzania ina create mazingira ambayo yanavutia uwekezaji hasa katika utalii.
Asanteni sana.
Naitwa Alan Kijazi, ni katibu mkuu mstaafu. Kwamba projekti hii ni dalili za mafanikio makubwa ya utangazaji wa utalii nchini. Kama ambavyo imekuwa ikijitokeza siku za nyuma, kumekuwa na changamoto kubwa ya vitanda katika maeneo yetu ya hifadhi, na ilikuwa vigumu kuwavutia wawekezaji wa nje kuja kuwekeza katika hifadhi za taifa. Lakini siku za karibuni tumeanza kuona mwamko, wawekezaji wanakuja, na uwepo wa kampuni hii ya Helios hapa Serengeti, ambapo hoteli zao zitasimamiwa na Kempinski, ni dalili kwamba mataifa kwa ujumla yameshakubali kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ya uwekezaji.
A pleasure and good afternoon to all the viewers. My name is Lachezar Todorov and I'm the director of Helios Lodges Company, which is registered in Tanzania. Helios Lodges Company is the daughter company of a group which originates from Europe. Our name is Teraway Investment Group, and we have started in exploring the opportunities of investing in Tanzania since 4 years ago. What is happening now in the amazing Serengeti, which managed to amaze us once again by giving us the blessing of a torrential rain, is that we are doing the groundbreaking for the future Kempinski Longoza Lodge Serengeti. This is a project which was developed by a talented group of South African architects, interior designers and engineers, with the help of the Kempinski Management Company, to consist of a number of double rooms, but also some family villas and some three-bedroom villas. We will have a number of facilities there. I'm yet to see which one of the areas will become my favorite one, but at the moment I can point out to two. One of them is the Kids Club, which I believe is going to be unique for the lodges in the wilderness. And I think that by this we will be able to attract even more families to Tanzania. And families are the most resilient and actually the fastest growing group of travelers worldwide. And my second favorite at the moment is actually the conservation lounge, which we are going to have in the lodge. This is a place where people will be able to learn more about the nature in Serengeti, about the history in Serengeti, also about the wildlife in Serengeti. And I believe it is important for them to take this knowledge back home.
Kwa jina naitwa Mwana Alexander James Rukonge, ni site foreman wa mradi ambao unategemea kuanza wa hoteli. Ya hoteli yetu itakuwa ni 5 star hoteli ya funguo 75, lakini inaweza kuchukua watu 150. Tunategemea mpaka itakapokuwa imekamilika inaweza ikachukua watu mpaka 300.